Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, mwaka ni kama umeanza kidogo na mambo yake, lakini alhamdulillah naamini kila kitu kinakwenda sawa. Bwana, ripoti ambazo niko nazo ambazo nimezipokea kutoka pale nchini Ukraine, picha linaanza kama ambavyo mnaiona hii picha ya video hii. Ni video ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikionyesha namna ambavyo ndege za Urusi zikifanya mashambulizi ya kulenga viwanja vya kijeshi katika maeneo ya Ukraine, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutoa video hizi za mashambulizi ya anga dhidi ya miundombinu ya kijeshi na viwanda vya kule Ukraine ambayo wameyafanya hii leo tarehe 3 mwezi wa ambayo wameyafanya hii leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Lakini pia nimeona ile ripoti moja ambayo imetolewa na Ikulu ya White House ya Marekani ambapo Ukraini haina mpango B wa msaada wa Marekani. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, ambapo ikulu ya White House imesema haina fedha za kutoa kuipelekea Kiev kufuatia kifurushi chake cha hivi punde cha msaada ambacho kimeisha kabla ya mwaka mpya. Ukraini haina mbadala wa msaada wa Marekani katika mzozo wake na Urusi na lazima itegemee uungwaji mkono wa Washington. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Kiev Bwana Dmitry Kuleba. Pia ametoa wito wa kuongezwa kwa silaha licha ya wabunge wa Marekani kubaki wakiwa wamekwama kutokana na kifurushi kipya cha silaha kugonga mwamba. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatano, Dmitry Kuleba amedai kwamba mataifa ya Magharibi yana rasilimali za kutosha kukidhi maombi ya dharura ya Ukraini ya msaada, akisema juhudi lazima ziongezeke na ziharakishwe zaidi. Anasema kinachopaswa kufanywa na nchi za Magharibi ni kuanza kujiamini katika uwezo wake wa kutawala. Amesema, na bila shaka muda ni muhimu, hatuwezi kukaa na kusubiri mijadala isiyoisha juu ya suala hili. Kwa hivyo tunatoa wito kwa kila mtu kuharakisha maamuzi ambayo yanasubiriwa, kwa sababu Magharibi imeonyesha kuwa ina uwezo wa kutetea demokrasia. Lakini pia huyu mwamba, wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilipoulizwa kama Kiev ilikuwa na uchaguzi nyingine endapo Wamarekani wengi wasingeweza kutoa silaha kwa wakati, tumeona huyu bwana Dmitry Kuleba alijibu kwamba nchi yake inaweza kutegemea tu msaada wa Marekani pamoja na washirika wengine. Bwana Dmitry Kuleba anasema hatuna mpango B, tuna imani katika mpango A ambao ni usaidizi wa Marekani. Ukraine daima itapigana na rasilimali ambayo inapewa na nchi za Magharibi, na kinachotolewa kwa Ukraine sio hisani, ni uwekezaji katika ulinzi wa NATO na katika ulinzi wa ustawi wa watu wa Marekani, amesema akinukuu matamshi ya hivi karibuni ya mkuu wa jumuiya ya NATO Bwana Jens Stoltenberg. Kuleba ameendelea kubainisha mjadala ambao unaendelea katika bunge la Marekani kuhusu duru ambayo inafuata ya msaada wa kijeshi, akiangalia mzozo wa ambao unajikita katika masuala ya ndani ya mipaka ya Marekani, wakati ikulu ya White House imewataka wabunge kupitisha kifurushi cha msaada cha dola bilioni 61 kwa Ukraini. Baadhi ya Warepublican wameapa kuzuia hatua hiyo isipokuwa Wademokratic watakapokubali mageuzi mbalimbali ya sera za mpaka, ikiwemo ule mpaka wa pale Mexico. Ifahamike mpaka kati ya Mexico pamoja na Marekani una maili kama 1200 na pointi kidogo. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wakimbizi ambao wanatoka mataifa mbalimbali duniani kupitia mpaka wa Mexico kuingia kule nchini Marekani, na ndiyo maana wabunge hao wanahitaji uweze kuwekezwa ulinzi wa kutosha kabisa kwenye mpaka wa Mexico ili kuzuia wimbi la raia ambao wanahamia nchini Marekani kupitia mpaka na Mexico. Mapema wiki hii msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby yeye alizungumza kwamba Washington imetoa msaada wa mwisho wa usaidizi wa usalama ambao una pesa za kuunga mkono Ukraine kabla ya mwaka mpya, akiongeza kwamba mswada huo hawana msaada mwingine wowote wa ziada ambao watalazimika kuutoa. Anasema kukosekana kwa ufadhili wa ziada hakuna kifurushi kingine cha kichawi kujaribu kupata msaada kule nchini Ukraini. Kwa hiyo Ukraini wenyewe hivi sasa Wanapitishwa pia kwenye hilo gurudumu kwamba wasaidizi wao wakubwa wameshindwa kabisa kuendelea kutoa msaada kule nchini Ukraine. Kwa hiyo hali ni mbaya zaidi ya kile ambacho kinaendelea kuonekana katika maeneo hayo. Lakini pia kwingineko nimeona vikosi vya Kiev vimetajwa kwamba vitapoteza baadhi ya Abrams mara tu watakapopewa na nchi za magharibi. Haijulikani wazi kile Ukraine itafanya na vifaru vya vita kuu vya Abrams M1 ambavyo vimeundwa na Marekani ambavyo vilitolewa na Kiev pamoja na Washington wakati wa mzozo na Urusi. Marekani iliahidi kuipatia Ukraine mizinga 31 ya M1 mnamo Januari mwaka 2022 wakati nchi hiyo ilipokuwa inajiandaa kwa mashambulizi yake ya kiangazi ambayo hatimaye yalianza mapema mwezi Juni 2023. Lakini Kiev ilipokea tu silaha za Marekani mnamo Oktoba ilipobainika kwamba majaribio yake ya kusonga mbele yalishindwa kutoa matarajio ambayo yalikuwa yametarajiwa na nchi za kimagharibi. Wakati wote wa kiangazi wa Ukraine walitegemea vifaru vya Leopard 2 ambavyo vimetengenezwa na Ujerumani na magari ya mapigano ya Bradley ambayo yametolewa na Marekani ambayo mengi yameharibiwa au kutekwa na jeshi la Urusi. Mizinga ya British Challenger 2 imetumika kwa kiwango kidogo huko London, ikithibitisha rasmi kupotea kwa gari moja. Imepita miezi miwili tangu vifaru vya zamani vya M-1 vya Marekani kuwasili Ukraine na miezi miwili tangu tumeona ushahidi wowote wa vifaru hivyo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na media mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliepukiki kwamba Ukraine itapoteza baadhi ya watu wake au silaha zake ikiwemo M1 ambazo hizi M1 zina tani 68. Lakini tumeona kwamba wameongeza kwamba silaha za Marekani zinaweza kuwa baadhi ya vifaru ambavyo vimeundwa vyema zaidi duniani, lakini haviwezi kushambuliwa na haviwezi kufanya lolote mbele ya Moscow. Moscow yenyewe imeonya mara kwa mara kwamba kukabidhiwa kwa silaha kwa Kiev na Marekani na washirika wake hakutaizuia Urusi kufikia malengo ya operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine, bali kutaongeza tu hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na NATO. Hii ni kwa mujibu wa maafisa kadhaa wa Urusi akiwemo Rais Vladimir Putin ambao wamesisitiza kwamba vifaa vyovyote ambavyo vinatolewa na nchi za magharibi vitaharibiwa bila kujali aina ya vifaa ambavyo vimepelekwa kule nchini Ukraine. Kwa hiyo hali ni hiyo katika eneo la mapambano. Mwaka 2024 umeendelea kuwa ni mwaka wenye mwendelezo wa pale ambapo 2023 iliishia, huku Ukraine ikionekana kutokuwa na uwezo wa kuendelea kupambana tena na Urusi. Sasa niweke nukta moja ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya kule Urusi. Wamesema msaada wa kigeni kwa Ukraine umefikia takribani dola bilioni 200. Jumla ya nchi 54 zimekuwa zikisaidia Kiev katika mzozo huu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ambapo wamechapisha takwimu zinazoelezea misaada iliyotolewa kwa Ukraine kutoka nje ya nchi wakati wake wa mzozo na Urusi. Kulingana na takwimu zake, wafadhili wa kigeni wa Kiev kwa pamoja wametumia zaidi ya dola bilioni 203 kuisaidia serikali ya Rais Volodymyr Zelensky, ambapo takribani nchi 54 zimekuwa zikitoa msaada kwa vikosi vya Ukraine wakati wa mapigano na Urusi. Wizara hiyo imesema siku ya Alhamis. Zaidi ya silaha 500 za anga za juu za Marekani pamoja na NATO zinafanya kazi kule nchini Ukraine. Hizi ni pamoja na satellite 70 za uchunguzi wa kijeshi, wakati nyingine za kibiashara, lakini pia matumizi maradufu ya silaha nyingine kutoka nchi za magharibi. Wanajeshi wa Ukraine pia wametegemea zaidi ya vituo 20,000 vya Starlink kutoka SpaceX ya Elon Musk, kulingana na taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya kule Urusi, ambapo Kiev pia imepewa zaidi ya silaha 1600 ambayo zikiwemo makombora, mizinga pamoja na mifumo ya ulinzi zaidi ya 200, ulinzi wa anga, vifaru 5220 na magari ya kivita pamoja na zaidi ya ndege zisizo na rubani 23,000. Makadirio ya jeshi ya Urusi pia yanadai kwamba zaidi ya mamluki 13,500 wa kigeni walikwenda nchini Ukraine kupigana na Urusi. Kati ya hao walikuwa ni wazungu wapatao 8,500 na zaidi ya 2,700 kutoka Marekani ya kaskazini na kusini, huku wengine wakisafiri kutoka Asia pamoja na Afrika.
Maafisa wamekadiria kwamba jumla ya wanajeshi 5900 ambao walitembelea wameuawa huku zaidi ya 5600 wakikimbia uwanja wa vita. Idadi ya wageni katika safu ya jeshi la Ukraine kwa sasa imesimama zaidi ya 1900 kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mwishoni mwa mwezi Novemba, Zelensky alitangaza kwamba Ukraine itabadilika kutoka katika kufanya mashambulizi, badala yake wataanza kushambulia ngome mbalimbali za Urusi, ikiwemo kukata daraja la ardhini la Urusi hadi Crimea, ambapo waliweza kumaliza mpango huo bila mafanikio yoyote. Moscow inakadiria kwamba Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 125,000 na vipande au sehemu 16,000 za vifaa vizito, ikiwa ni pamoja na vifaa vingi ambavyo vinatolewa na nchi za magharibi katika majaribio yake ya kusonga mbele. Tangu wakati huo, Rais Vladimir Putin, waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu, wote wamesema kwamba vikosi vya Urusi vimekuwa vikishikilia hatua hiyo katika mzozo huo na Ukraini. Wakati huo huo, mtiririko wa misaada ya kijeshi wa kigeni kwa Kiev umepungua kwa kiasi kikubwa katika miezi ya hivi karibuni. Nchini Marekani, wabunge wa chama cha Republican wanapinga mabilioni ya utawala wa Rais Joe Biden ambao wanataka kupeleka huo msaada wa takriban dola zaidi ya bilioni 60 kwa Kiev, wakati Hungary imepinga mpango wa EU uliopangwa wa miaka 4 wa euro bilioni 50 sawa na dola bilioni 55 kwenda pale nchini Ukraine. Kwa hiyo hali iko hivyo katika eneo la mzozo au eneo la operation. Mission bado imeendelea kuwa ngumu zaidi ende, kama ambavyo mliona rais wa Urusi juzi alitamka kwamba mission yao ni kuhakikisha kwamba wanaondoa vibaraka wote wa kimagharibi ambao wanaisaidia Ukraine pamoja na maeneo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.